Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. A'dhama Allahu ujurana wa ujurakum bidhikra istishhad alimamu Alkadhim salawatullahi wasalamuhu alaihi. Watukufu wa Islamu, siku kama hii ya leo ya tarehe 25 ya mwezi wa Rajab mwaka wa 183 Hijiria, Alimamu Alkadhim salawatullahi wasalamuhu alaihi alipata shahada akiwa ni mwenye kuzuiwa katika jela na Harunu Rashid laanatullahi taala alaihi. Alimamu Alkadhim ni mmoja katika silsila ya wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tunavyofahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia binti yake Fatimatu Zahra salamullahi alaiha akiwa ameolewa na Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi, kizazi chake kiliweza kuenea katika huu ulimwengu, na mpaka leo hii tunacho kizazi ambacho tunakiona katika huu ulimwengu ni baraka ya Bibi Fatima pamoja na Alimamu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi. Alimamu Alkadhim, baada ya kwamba watu wanamuheshimu, watu wanamtukuza, watu wanakuwa wapo karibu naye, kutokana alikuwa ni imamu na ni wasii baada ya kufariki baba yake ambaye ni Alimamu Jaafar salawatullahi wasalamuhu alaihi. Harunu Rashid husda inamwingia, hikdi zinamwingia, anaagiza watu, Alimamu Alkadhim anaenda anakamatwa na anamzuia katika jela. Alimamu Alkadhim muda wote aliyokuwa jela alikuwa ni mwenye kujipamba na ibada, ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja inanukuliwa kwamba Harunu Rashid akiwa ametoka anamuita Fadhlu ibn Rabi', anamuuliza Fadhlu bin Rabi', ma dhaka thawb alladhi arahu kulla yawmin fi dhalika almawdi, anamwambia Fadhlu bin Rabi', ile nguo ambayo kila siku ninaiona pale ni nguo ipi ile? Fadhlu bin Rabi' akamwambia Harunu Rashid, ma dhaka bithaubin, anamwambia ile siyo nguo, wa innama huwa Musa ibn Jaafar, yule ni Musa ibn Jaafar, yani al-Imamu al-Kadhim, lahu fi kulli yawmin sajdatan ba'da tulu'i shams ila waqti zawal. Anamwambia kila siku huyu mtu jua likishachomoza anasujudu mpaka jua wakati wa zawalu shams, ndiyo anaacha kusujudu, anasimama kwa ajili ya kuswali swala ya adhuhuri. Angalia, Harunu Rashid anamwambia Fadhlu bin Rabi' kwamba kama kuna watu wenye kuabudu katika Makuraish, basi huyu mtu ni aabaduhum, ni mwenye kuabudu zaidi kuliko wao. Fadhlu bin Rabi' akamwambia, sasa kama ni hivyo, ma laka qad dayaqta alayhi bilhabs, ni kwa nini umemzuia? Ni kwa nini hutaki kumwachia uhuru na unaamini kwamba ni mtu mtukufu? Harunu Rashid anamwambia Fadhlu, la budda min dhalik, anaambia huyu ni lazima tumzuie, hatuwezi tukamwachia. Angalia watu walivyokuwa na husda, watu walivyokuwa na hikdi, watu walivyokuwa na roho mbaya. Hizi ni roho mbaya tu kuamini kwamba endapo Alimamu Alkadhim akimwachia nje, basi sulta na ufalme wote utakuwa ni kwa Alimamu Alkadhim. Alimamu Alkadhim, moja ya wasia wake ambao ametuachia sisi na yatupasa tuufuate na tuufanyie kazi ni maneno haya ambayo anasema Alimamu Alkadhim alayhi salam, likulli shay'in dalilun wa dalilu laqil attafakkur. Alimamu Alkadhim anasema kila kitu kina muongozo na muongozo wa mtu mwenye akili ni kufikiria. Angalia leo hii dunia ilivyojawa ni ufuska. Kwa sababu gani? Akili zetu hatutaki kuzipeleka kwenye mwongozo wake wa kufikiria. Dhulma zimejaa katika ulimwengu, fujur imejaa katika ulimwengu, maasia yamejaa katika ulimwengu, kwa sababu hatutaki kufikiria. Ukirejea Qur'ani, aya nyingi Mwenyezi Mungu anawasemesha waja wake, afala yatafakkarun, afala yatadabbarun. Kwa sababu gani? Fikra ni kitu kimoja muhimu. Angalia hawa wanaomzuia Al-Imamu Al-Kadhim, Fadhl ibn Rabi' Anamwambia kabisa, angalia, anajaribu kuichezesha fikra yake kwamba kwa nini umemzuia, lakini Harun Rashid kwa sababu si mtu wa kufikiria, si mtu wa kuweza kuipa akili yake nafasi, anamwambia huyu lazima tuweze kumzuia. A'dhama Allahu ujurana wa ujurakum bidhikra istishhadihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.